Africa, welcome. This is Hello Mr. Right season. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Farigos my name. Asanteni sana to each and every single person that tuned in to this show, either on YouTube, social media, on our StarTimes on app, or even on our Rainbow TV channel, which is of course on our StarTimes decoder. Thank you so much, ladies and gentlemen. Tuko tayari, and of course, this is Hello Mr. Right Season 4, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. Ladies and gentlemen, DJ Sadic.
Episode zilizopita our county people
Nakwambia ilikuwa ni kama ni Luanda edition.
Our county people walichoma kidogo.
Jana kunichomea. Kwanza ule alivaa kama Christmas tree. Sasa hiyo ilikuwa ni nini yake? Alikuwa anakaa ni kama costume gani, costume gani unavaa kama sukuma haijaiva?
Alisema ni costume, but na hope kama Na hope kama kuna mtu ata show up kutoka hiyo county leo, hata choma.
Ai, Leo hata wacha Wamasai waibike pia. Walio tuliaibika the first three episodes, hapana mimi sitaki. Ladies and gentlemen, we're about to have an amazing show tonight. Karibuni sana. And of course, please allow me to invite on the show Michael's, a top content creator, an influencer, a mom, and a wife. Ladies and gentlemen, the queen herself, Risper Faith. Yeah. Wapi kelele? How are you?
I'm good.
How are you?
Mwah.
Okay? I love the whole Ankara business.
Yeah.
My goodness, my God.
Thank you.
Yeah. Moral of the story, wanaume work hard, work hard. Man, hatuna lazima. Hii hawezi afford bila pesa. Hii kama una pesa wachane nayo. How are you?
I'm great.
You're feeling good?
Yeah, najisikia tu Kiafrika Afrika leo.
Do you only apply makeup when you come to work or you live in the house, or even in the house you have makeup?
In the house, I don't have makeup. You have to leave your skin to breathe. That's why we have skincare. Ukishafanya skincare, unaacha products settle. So that's the time for you to do your skincare routine.
So skin will breathe, but you're confident in your own skin with or without makeup.
Yeah. Ati nikuje kwa show bila makeup? Ndo msinijue mimi ni nani? Haiwezi. Haiwezi.
Ah, that was so honest.
Hapana, no.
That was so honest. My goodness. Let's invite mom. Let's invite mom.
Mama Miradi. Mama si mama, mama de mama, none other than Gertrude Mungai. Give a round of applause, guys.
Wapi makofi? All right.
Mam, usijaribu kufanya hivi. Usijaribu kufanya ile.
Hey.
Unakaa poa.
Thank you, Jesus. Ngoja kufanya hivi nikajua. Oh God, Jesus.
Ako katikati kangeinuka tu.
Let me tell you something. Saa ingine tunavaa kulingana pia na kazi ile tunayofanya.
Yes, ma'am.
Yeah, okay.
Okay.
So you know I do bridal showers.
Yeah.
Yes, ma'am.
Now when you rock up in a bridal shower, you have to also dress in a certain way.
All right.
So usually this is one of the outfits I use.
Okay.
The only difference is naweka tights.
Stockings.
Ndo saa zile ikifika mambo ya demonstration, unaonesha, unafundisha bibi harusi kuchuna mboga, you have to do it right.
Kuchuna mboga wapi kwa shamba ma?
Kuchuna mboga.
Ma'am, unasema mpaka una demonstrate yanga.
Of course. I prepare the bride for marriage. We handle the bedroom. Kabisa kabisa ile mpaka demonstration. So by the
Ma'am, kuna wale wako na shida ya mgongo.
What does that got to do with anything?
Tutawasaidiaje? Hiyo mgongo haiendangi ndani.
Kuna position
Sasa zinafunza kuact.
Wanakaanga hivi.
there are so many positions.
Lazima
Kama mgongo yako iko hivyo, unaleta accessories in the bedroom. Accessory doesn't mean just the earrings. You know, there's a Kama Sutra chair, there's a tantric bed, there's a love stool.
Utaharibu mgongo, amka wewe.
So wale wako na shida mgongo, you accessorize the bedroom.
Na kama mabwana wataki hizo mavitu. Unajua kuna mabwana loko kama huyu.
You see, si lazima marriage.
Hata huyu anakaa tu hata hivi. Ashamaliza.
Si mimi nimesema hivyo.
Hakuna
Mimi ma'am, as long as usinifunge kwa kitanda.
Look,
Moto inaweza anza.
some other people, si ako na funguo. Moto ikikuja ni kufungua na kufungua.
No, we unifunge kwa kitanda, moto ianze. Mtu wa kwanza kusave ni nani? Si unajisave mwenyewe. Kama inabaki, imagine top local comedian.
Marehemu alipatikana.
And Where?
At least you'd have died very happy. You'd have died very, very happy.
Where?
Ataonyesha huyo amekufa kishujaa.
All right, all right, all right, all right, all right, all right.
Let's get straight into it, ladies and gentlemen. How are you feeling about the show? Now, how are you feeling about the show? Fantastic. Mom, let me ask you even before we continue.
Yes.
We were talking about feeling beautiful within your body, and
Makeup.
Yeah.
especially your skin, your skin color, your skin tone.
Yeah.
Wewe makeup, how relevant is makeup for you?
It gives confidence. Like a show like this one, we can't show up without the makeup. You get what I'm saying? For appearance purposes. So, but wearing makeup doesn't mean, not to everybody, doesn't mean you're hiding something from inside.
All right.
You have to feel beautiful from inside, and it has to show. First appearance, we've been talking about that. If Rispa didn't come up with makeup, tungemwangalia tukamwangalia ni sawa, lakini sasa ako na makeup, ametakata. But the makeup is not supposed to change your face completely. It's supposed to enhance your features.
Yeah. Enhance the beauty, yeah.
Macho yangu inakaa hivyo. Midomo za Rispa zinakaa tu hivyo hivyo. Tumechoma tu kidogo eyebrows. We look almost like this without makeup.
Okay, ma'am.
Thank you.
Umesikia. Let's appreciate ma'am, ladies and gentlemen.
Yeah.
All right, it's now time to bring in the girls. Babe, take it away.
Ladies, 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 let's welcome our ladies. Ladies number one, twende, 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 twende.
Wapi makofi? Let's go, ladies and gentlemen.
Fire, love it go right. Eyes for eyes, vibe ni tight. Ish on fire, love it go right. Hello, Mr. Right. Uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu, choice ni yangu, say hello. Say hello to Mr. Right. Maybe ni yeye, roho inasema hii si mchezo na tapenzi ya kuitema. Chance ni moja, usijifiche, ukishoto shatu usibishe. Yeah. Hello, Mr. Right, uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu, choice ni yangu, say hello. Say hello to Mr. Right. Say hello to Mr. Right. Hey, hello, Mr. Right. Eyes kwa eyes, vibe ni tight. Ish on fire, love it go right. Eyes kwa eyes, vibe ni tight. Ish on fire. Hello, Mr. Right. Uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu, choice ni yangu, say hello. Say hello to Mr. Right.
Hey. Welcome to the show. Mom, mom, anaenda kuchange mind kutoka huko.
Hey, fine, ever.
Ofu, don't even
Ni
I told you.
try.
mgeni.
I told you.
That is my baby. That's my baby.
Hivi tu haraka.
Don't even try it.
Huh?
Unataka kuniruka?
Oh, Jesus.
Ah, babe, ni mgeni. Babe, unajua nakaribisha wageni.
Oh. Okay.
Lazima nikaribisha wageni. Uko poa lakini?
Hiyo ni
Niko poa.
Ah, nakam. Nini?
mpaka ametoa shati.
Hapo.
Hapo
Angalia sasa tunaona manywele kwa kifua.
Ofu, Ofu, funga shati. Nobody wants to see.
Mama hata hajanyoa huku. Mwambie anyoe. Tunywele tunakaa tundengu.
Au ni tuzuri, unajua ni mtu wa ndio wakati tunawatch movie.
Uko na nywele tatu. 1, 2, 3.
Na unachukua na wakati wa kuwatch movie hizi za kuwatch.
Oh, let's not talk about hair, please.
Hii ni ya kuwatch movie. Hii ni ya kuwatch movie. So babe, pata. Baby, you know you're the best team. Pata. Usikubali mwanaume ala. Hizi ni important. Very important.
Tatu hapana, akate anyoe.
Hata unalalianga kwa kifua, au unasema baby, unajua ile let me tell you, men, women, the best time to ask anything from your man when you're sleeping here, no hakuna nywele. So babe, nilikuwa nakwambia nataka ile gari ya. Guys don't know, you don't understand this thing.
Acha jaribu.
I don't think so.
Ah, wewe hapana, wewe utaletwa na mafinyo.
Acha jaribu.
Sitaki. Right, ladies, how are you doing? You're looking amazing, you're looking amazing.
Pineapple Welcome to the show. We're happy to have you.
Ah, fine apple. Yeah, call me Adam. Ah, ba, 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 ba. Ah, mnaweza kuniharibia.
Well,
Psych. Ah. Ladies and gentlemen, please let's appreciate the DJ Sadic. Makofi, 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 makofi. My brother, my brother, what's up, bro? Ah, uko poa kabisa?
Uko sawa?
How you doing?
Ehe.
Huyu mrembo leo ameniona asubuhi tukiongea juu ya makeup.
Eh.
Rispa ameniona bila kofia asubuhi.
Ai, nimeshtuka.
Akaniambia, "Ai!
Ni wewe.
Ni wewe kweli?"
Nilikuwa nadhani wametuletea mgeni mgani huyu kumbe.
But then niliwaambia kichwa haiko kofia.
Wee! Sijaribu, sithubutu.
God is an equalizer.
When it comes to what?
Ni kitu.
Akitoa
Unaona
When it comes to what?
kofia.
Stop body shaming.
Akitoa kofia.
watoto
Alafu
Uko sawa.
wakizaliwa mama zao wanafaa arrange kichwa.
Wafinye vichwa.
Oh, kufinywa bro.
iko sawa.
Ah, bro.
Nitatoa at some point.
But uzuri uko na ndevu, uko tu sawa.
Ah, bro, mimi naona usitoe because napenda hii competition unanipatia.
Eh. Oh.
Usitaki utoe, alafu nikose zili ya kucompete.
Anyway.
Let me ask.
Ehe.
You know the thing about us men is men, the only makeup we need is money. All right? We don't really apply makeup.
Yes.
All right?
Asubuhi ni Aremis ka umesonga.
Not really.
Eh?
No, there are some men who apply makeup.
I think your makeup is accessories pia hizi mavitu.
No, no.
There are some men who apply makeup.
For what?
Eh?
For whatever it is, but there are men who apply makeup. They will do the foundation, they will trim the eyebrows, they will do, you know, Ofu, have you ever heard of a metrosexual?
Yeah. Lashes, yeah. Lip gloss.
Mtu anaweka foundation.
There are men, like I always say, I wish I had gotten married to a metrosexual. They care about their looks. They will moisturize, they will apply a light foundation, they will trim the brows.
Metro, unaona?
Ukimwangalia hivi, ana sparkle.
No.
Umekataa hiyo maneno.
Mwanaume, in fact, foundation. Ya nini?
Yeah. Oh yes, even the models, some actors.
Yeah.
Mam, na huyu amesema accessories
Eh?
Wakienda kunyolewa so wamefanyiwa facial.
accessories hapana.
Ah.
Kwa sababu in case amefungiwa kwa hiyo nini.
We, ati niko hivi.
Alafu kitu ya happen.
Ati
Kwani
You know, one of these days, I'll come with a few polite accessories for the bedroom. They enhance marriage.
Lakini mam, imagine tu ikatae kufunguka. Kwa news imeandikwa
Marehemu.
mwenda zake alikuwa mchangamfu.
It's a toy cup.
Let's appreciate my brother, ladies and gentlemen. All right, now we're ready for the man. The girls, are you ready for your man?
Yes.
Are you ready for your man?
Yes.
Joinika, last time ulikuwa umenyamaza tu, leo nataka kuona ni kama una tamaa ya kupata mwanaume. Eh?
Eh, nataka mwanaume.
Unataka mwanaume?
Eh.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
All right. And now, ladies and gentlemen, it's time for us to invite in our guest, every guest on the show.
Okay.
Ladies and gentlemen, he is a legendary artist and, of course, a part of the original P Unit crew. Bona Bogibenda.
Bogi Benda amejibeba.
Ladies and gentlemen,
Bite me tight, it's on
wapi kelele ya Bona?
fire, love it go.
Yeah! My G, karibu sana.
Yeah. Asante sana, Doc.
Hapa ndio nyumbani.
Walai, inaweza.
Unazionaje?
Mali safi.
Nakwambia you guy.
Yeah, you guy, my guy.
Those dendais.
Mpaka mlami.
She could give you a good one.
Nakwambia pale.
Eh?
Atakupatia mzuri.
Mgani huyo?
Chagua.
Amebeba vile mwaga napenda.
Eh.
Niambie Doc, mambo.
Bro, simple question.
Yeah. Yep.
With or without makeup, what do you prefer?
Inalingana na kiwango ya makeup, daktari, eh?
Okay. Eh?
Waweza patana na mtu unashindwa huyu ni nani? Like si yeye. Unajua? Sijui kama unanielewa.
Yeah, but yeah.
Ni yeye but si yeye.
Uh-huh.
Alafu pia hutaki kuamka ngware usikione kama ulilala na boyo.
Aya, aya, aya. Toka hapa, toka hapa.
Haya.
Let's appreciate Bona, ladies and gentlemen. Karibu sana. All right, all right, all right, all right. It's time to get all right on the show, ladies and gentlemen. Of course, Rispa, take us away. Invite the man.
Are you ready for first Mr. Right?
Yes.
So let's welcome our first Mr. Right. Give it a hand of applause.
Twice, bite me tight, it's on fire, love it go.
Wapi kelele?
Bite me tight, it's on fire, love it go.
Wasalimie.
Oh, hello, Mr. Right, uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Moyo wangu, choice ni yangu, say yangu.
Hii si mchezo na tapenzi ya kuitema. Cha, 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 cha,
All right.
Karibu.
Karibu sana ndugu yetu.
Ndo umeamka, ndo umetoka gym, umetoka home, uko sawa.
Niko bie, niko bie.
Mimi naona ni kama ulikuwa unapita hapa nje.
Ilibidi naona ni mkimbiaji amekimbia kukujia Mrs. Right.
Venye niko ndo nimekuja hivyo.
Eh?
Umekuja kukimbia.
Eh, venye tu niko.
So lazima ungevaa tu joggers, si ndio?
We ni mkimbiaji?
Eh.
You see, one thing I like about Mr.
Uko sawa.
Right is that the door is open, always open. So even if you didn't know what was happening and you just pass out of the, you just enter.
Even for runners. You just run here.
Doesn't matter. So, what is your name, Baba?
Naitwa Roba.
Roba. Roba, unadu nini?
Mimi ni automotive wiring. Yeah, so mimi ni hustler.
Wewe ni hustler. Ama demo utataka kuwa specific mzee.
Una hustle nini?
Nafanyaga wiring ya gari.
Wiring ya magari.
Automotive.
Wewe ni mechanic.
Yeah.
No, he's an electrical.
Mechanic wa mawiring.
No, he's not a mechanic.
Electrical
He's an electrical engineer.
Anaitwa Kawaya, Kawaya.
Alafu mawaya patikana kwa German machines kama Mercedes,
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Unafanya gari gani?
BMW, Right,
Mercedes nini?
Ah, bado sijafika hapo Toyota.
Toyota.
Oh, sasa yuko kwa Alto.
Utafika.
Nataka go around angalia ama dem. Angalia nani who possibly be your dream girl. Once you settle on one, don't give that signal or a symbol or anything. Just come and secretly whisper into whispers here. Twende baba.
Eyes, vibe ni tight, isho ni fire, love iko right. Eyes kwa eyes, vibe ni tight, isho ni fire, love iko right. Oh, hello Mr. Right, uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu, choice ni yangu, say hello.
Roba.
Say hello to Mr. Mr. Mr.
All right, ladies and gentlemen, remember this is Hello Mr. Right Season 4, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life.
Your life.
Let's go. Profile number 1.
Naitwa Robert, nimetoka Kayole na I'm 23. Passion say ni automotive wiring. Mimi ni artist actually. So hobbies zangu ni kurap. Kitu watu hawajui kunihusu ni ati siwezi piga watu juu ya love. Mtu kama anakupenda, kuna venye anaweza kufanya akukosea ifike mahali mnapigana naye ati because of love this sijui hiyo. Kitu mademu amenormalize yenye na feel haiendani na mimi ni design wanavaa. Huwezi niambia ati umetokea tuko na wewe umetokea na nguo sijui na kuonyesha sijui wapi nini nini. Yeah, hiyo ni mali yangu nafa. Yeah, haimata na venye anakaa lakini ako ni mrembo first of all, dem ako na figa, ako amejibeba. Yeah, dem naweza present kwa watu na naionekana yenyewe niko na dem.
Ladies, lights on.
If you like our guy, keep the lights on. If you don't like him, lights off.
Hey.
The problem, no, I don't have a problem. Ana prefer mademu amevaa dera na sisi tumetoa like.
We don't expect you to come with a suit, but you should have at least kuvaa semi-official.
Stand here, Baba.
First impression ni muhimu sana.
Yeah.
Okay.
First impression.
Hey, girls, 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 girls.
Umesema anakaa?
Model.
Model pekee?
Model, I see you believe in this man. You see the future in this man.
If it's the shoes, we will buy.
Buy the shoes.
If it's the suit, we will buy.
If it's the t-shirt, we will iron.
If it's the hat, we will do surgery.
Aha, model.
Stretching it.
Model, lights zako ziko on.
Yeah, it's on.
Our guy amesema anataka msichana mrembo amejibeba.
Check.
With mrembo
Oh,
No, no.
Wacha tuone sisi, wacha tuone.
Model ni makeup.
Amejibeba.
Hii ni makeup.
What more?
Okay. Guys.
Amejibeba.
Utashtuka baba akitoa hiyo makeup, akitoa hiyo makeup, you will run.
Wewe si type yangu.
You will run. Bro, you will run.
Makeup.
Mimi nakwambia.
Okay.
Nakwambia.
Pineapple.
First presentation usually matters. Kwa sababu huwezi show up unataka Mrs. Right and you're looking like
Mr. Wrong.
Asla.
Yes, Mr. Wrong. There is no way. First impression really matters. Hata nikipatana nawe uko nje, there is no way I can even choose you. Kwa sababu wewe mwenyewe keep those standards. Kaa kama hizo standards.
Niko na swali.
Yes, bro.
Shida ni t-shirt na kama angekaa bila shati.
Shida ni nini? This is somebody's son.
Okay, he's somebody's son, but anafaa kuja akiwa presentable akitafuta Mrs. Right. Unajua si kiatu peke yake tunaongelelea the whole outfit. He looks like a lazy person to me.
He doesn't love himself.
I want to defend my Mr. Right.
Model wants to defend.
I want to defend him.
Kuanzia hapa.
Mtulie, ongeni moja moja.
Ngoja, ngoja. Kuanzia hapa nyinyi wote kujeni. Kujeni. All of you come, come. All of you come. Come, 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 come. Come. Pineapple, I'm embarrassed. Toka nje. Toka nje.
First day, first time, she's kicked out.
Get out, get out, get out, get Get out.
This is gonna be a problem.
Get out.
Okay, model anataka kudefend bwana yake.
You will not stress me here.
I think this guy looks nice. If at all huyu kijana angevaa outfit poa, they could have chosen him. And I think I will buy him. If I'm his dream girl, I'll buy him a shoe and an outfit. I'm here because I want to impress.
Model. Model, ni
Nikipata mtu, nitavaa vizuri.
There's a difference between kuvaa.
So,
kuna mtu atapenda venye umevaa sahi.
Okay, Okay, girls, guys.
No, no.
You girls that have sent out, you better be thinking about your single lives. You miserable. I have told you, you better be thinking about your single lives. Others you'll be there for a long time. Miserable.
Profile number 2.
All right, profile number 2.
Sipendi vitu most, so mi ni mcool but I'm tough. Hiyo ndo kitu watu wajui na mimi. Kitu expensive nishanunulia msichana ilikuwanga chain. Kitu nishanunuliwa expensive sana na manzi ni shati. Ninge describe dem nataka na movie title, ningetumia Hollow Man. Ni invisible kwa watu wengine, but kana wewe mwenye unamdai unamfeel obvious kwa life yako, so presence yake unaifeel. Okay, best pick up line na feel ni kana nizateka sana. It's like wewe ni jua yangu, juu ukiwa kwa life yangu na feel ni kana ng'aa.
Okay. Model, you're the only one left. So do you still maintain your light on or?
Off. I have one problem.
What?
Nataka mtu ananiambia panda kitanda.
Lights on, lights back on.
I want someone strong, someone who will kunja kunja me like this.
You want somebody to climb you the bed?
Yes.
Ukuona hiyo akiingia?
Choke me, do that.
You didn't see that?
Nimempea benefit of doubt.
Benefit of
Benefit of doubt.
But that is very important to me.
Let me have a heart to heart with him, bro. She wants somebody to kill her. Can you kill her?
Choke me.
Ukiniangalia vizuri unakaaje?
Anaka strangle, anaka
Kunja kunjwa hivi.
But huyu ni automotive engineer lakini akai ni kana anaweza drive mtu crazy.
Yeah.
Wewe siwezi kudrive, naweza kudrive.
Camera.
Mimi sitaki kudrive, nataka kuendeshwa.
Hata siwezi kudrive.
Sitaki kuendeshwa.
Hata ukae kuendeshwa.
Nataka kufly. Hii height yangu.
Ah, huyo hadi kai kuendeshwa. Hapo tulipishani.
Ukiniangalia tunakaa kutoshana.
Hata ni mrefu kukuliko.
Ndio maana siwezi kuchagua.
Damn, that's
You are looking down on him.
Kwa hiyo kiatu ndo kuja
You are looking down on him, huh?
You are looking down on him directly.
Before mom and the guests say anything, miserable. Team miserable.
Come back.
Jenny hapa. Misbehaving here. Pineapple is just your final first second. Mrembo ewe. If I get that behavior from you again, I don't know what kind of demon is rotating. If I see that behavior of you talking, you will tell me what you don't even know where you're standing.
So let's hear from our guest.
Umeleta huyu kijana sana.
Bado unamtaka?
Anyway, nimeona ako na huyo bibi yake anaitwa Oh, amezima.
Ashazima.
Fidel anatafuta model wa kudress. So anaweza anza na Ofweneke. Guest wetu ako poa, kitu imekuangusha bro, na the reason ama demo amereact vile amereact, mimi ukiniuliza ni luku tu. Ungeingia ile, ungepiga kashati nini, ama ukambila hiyo shati basi. Si umepiga gym, ungekambila hiyo shati ama aje Sadik?
Kabisa.
Si ndio? So ni hiyo tu, otherwise I think he's very well spoken. Nimeona, unaona ukicompare wewe vile umekam show na ile video inacheza kwa background ni kama watu wawili tofauti. Yeah.
Nilikuja hivi ndo nipate perfect. Si ati nilikuja juu.
Oh, si ati upate imbo fulani ati okay.
But first
Sponsor hivi ni sawa.
First
Okay, hebu nikumbushe jina yako tena.
Robert.
Robert, sikia nikwambie Robert, hata kama we ni jamaa unatoka ghetto, haimaanishi pia nini, you have to care about how you look. Okay? Hatukusema ukuje na designer clothes. Tulisema uheshimu hii space, Ukuje kama mdecent. We ni mtu mpoa, lakini vile umetokelezea watu walikujudge, yani uko reckless, you didn't even think about what you're wearing. Shoes sioni kama ni mbaya, lakini tracks, t-shirt, it's too casual. So mi nasema hata kama unaweza kurudi kwa show ingine tena ukuje kama umevaa something. Heri sikuwe mzee lakini presentable. Tumeelewana?
Yeah. Your Sunday best.
Sadiq.
Unajua kuna at some point alikuwa anasema ametoka Eastlando and so on. Mi nimegrow Eastlando. Na one thing kwanza, mademo wa Eastlando kitu wanajua ni kustyle. Yaani anaweza vaa ukimwangalia ufikirie ametoka ubabini, na ukikompea na vile mademo wengine wa kibabi wana dress, unaona ana look better. So sometimes you don't have to spend a lot to look nice.
Look good, yeah.
So as a guy also pay attention kwa appearance yako.
Yeah.
Unaona hawa warembo wote vile wanakaa fiti.
They put some effort, yeah.
Wewe pia huwezi kamkika tu vile unataka na unataka dem fiti, au sio?
Yeah.
So bro, mimi nakwambia hivi.
Ndawo.
Look iko sawa, lakini look ya pale home.
Piga pasi.
Mechila maboys tuko jaba nini, gin nini, ka whisky, tu nini una get. Hizo kuja tu leo manze, leo naenda kuona mama. Bro, lazima uchape look bro. Na get. Others manze, mimi napenda confidence, but then napenda confidence yako mbaya. Wewe ni kama mimi, hauambiliki. Unasikia vile umepasha sha. Naambia niaje. Sasa lazima unajua, lazima you dress how you want to be addressed. That's how you do it.
Yeah.
Sawa.
Thank you.
Dream girl alikuwa nani?
No, I need to know who he had picked.
Yeah.
Ed, Faith.
We, mwana sura ya Faith.
Faith, at least enda salimia.
Unajua umpe hug.
Why are you shocked, Faith? You don't expect somebody to like you and to pick you? Isn't that why you're here?
Hakuamini. Anaweza pikiwa na mtu hajang'ara.
Ah, Faith atakuwa tu hapa akikungojea. Enda, badilisha luku, urudi uchukue Faith.
Put on your Sunday best, then come back, okay?
Kupoa.
Thank you.
All right, this is your home of love, ladies and gentlemen. Hello, Mr. Right Season 4. We will see you after the show.
After the break.
And of course, welcome back, ladies and gentlemen.
This is Hello, Mr. Right Season 4.
My name is the Eagle himself, Dr. Ofweneke.
I'm your girl, Risper Faith.
And of course, on the show, Mom Gertrude Bona, and of course, DJ Sadiq. And of course, we just had a gentleman who just walked out of the show with the totally nothing.
Nothing.
Even our microphone, we took it. So he just, the way he came is how he has left.
Ladies and gentlemen, are you ready for our second Mr. Right?
Wapi kelele?
Our second Mr. Right. Come on, come on, come on, come on.
It's on fire, love it go right. Oh, hello, Mr. Right. Uko wapi, babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu, choice ni yangu, say yangu. Say hello to Mr. Right.
Ati,
Maybe ni yeye, roho inasema hii si mchezo na tapenzi ya kuitema. Chance ni moja, usijifiche, ukishocho shati usibishe.
How are you, Baba? You okay?
Yeah.
Salimia Risper, alafu tukutane pale kwenye center.
How you doing? Welcome to the show. Mkono yako baridi.
Ndio maana amekuja kutafuta joto.
Ah. Naitwa
Naitwa Leon Taylor.
Leon Taylor. At least uko smart. The other guy we had before alikuwa rejected sababu ya kutong'ara.
Leon Taylor, unadu nini? Unadu nini na life?
Wake up our microphone.
Oh, like mi stuff nafanya, mi ni professional model. Na bado pia niko kwa business.